Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ahibati fillah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nataka nikupelekeni katika ardhi ya Turkia. Ardhi hii nimebahatika kuitembelea mara moja, mara mbili, mara tatu, alhamdulillah, katika minasabati mbalimbali ya mambo yetu ya da'wa na dini. Ni moja katika ardhi ambazo nimezipenda sana, ni moja katika nchi ambazo nimefurahia sana kuzitembelea kutokamana na zile athari nilizokwenda kuziona. Ni moja katika mambo ambayo yanatia moyo na yanapendeza sana kuyasikia katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Nimependa leo biidhnillahi tabaraka wa taala nianze kuwahadithia historia fupi ya Bani Uthman. Historia hii si kwa sababu tu jina langu mimi naitwa Uthman, na ndio maana nikawa nataka kuhadithia hawa watoto wa Uthman ni akina nani. Sio kwa sababu hiyo, ni kwa sababu ya kazi walioifanya kuhusu kuinusuru dini na kuutetea Uislamu na mapenzi yao juu ya dini hii ya Uislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Banu Uthman yani ad-Dawlatul Uthmaniyya, dola inayoitwa Ottoman Empire. Dola hii ukija ukiisoma vizuri katika history, muasisi wake alikuwa akiitwa Uthman ibn Ertugrul. Uthman ibn Ertugrul, kijana ambaye kazaliwa katika mwaka 660, 656, 656. Mwaka huu ni mwaka wa huzuni sana kwa Waislamu wenye kufuatilia historia, kwa sababu ndio mwaka ambao ilidondoka Daulatul Abbasiya, ndio mwaka ambao Ibn Kathir katika kueleza maasi na huzuni zake juu ya kalamu yake alivyokuwa akiandika Suqutu Baghdad, anasema ni mashhadi ambayo hayawezi kuelezeka na kusimulika kwa yale yaliyotokea, kwa sababu kwa muda wa siku 40 waliuawa Waislamu 700,000, 700,000 katika nchi ya Iraq, mji Baghdad, asimatul khilafati al-Abbasiyya. Baada ya dola hii kuwa dhaifu, ikaingiza na mambo ambayo katika Uislamu hayapo, viongozi wao wakawa hawashughuliki tena na ile jiddia iliyokuwepo kama walivyokuwa mababu zao. Ilikuwa dhaifu sana dola hii kwa khalifa wa mwisho wa Bani Abbas ambaye alikuwa na mawaziri wake wawili. Mmoja katika mawaziri hawa ndiye aliyetuhumiwa kwa kiasi kikubwa juu ya kushirikiana na mahadui wa Mongolia, Al-Maghul, au kwa jina lingine At-Tatar, walikuwa wakiongozwa na bwana mmoja shujaa Jabbar akiitwa Holako Ibn al-Alqami, ndiye aliyekuwa waziri wa khalifa wa Bani Abbas wa mwisho, ambaye dola hii ilidondoka katika mikono yake, kaleta karitha min kawarith allati shahadatha au shahidatha al-umma al-islamiyya. Hakuwahi umma wa Kiislamu kuona tragedy kama hii. Elimu tuliokuwa nayo Waislamu katika vitabu na maktabat za Baghdad vilichomwa moto na vingine vikatupwa katika mito.
Mpaka wanasema muarikhina vilifanya daraja kwa wingi wa vitabu vilivyotupwa katika, ikawa mtu unaweza ukapita juu yake. Lakini pia damu zilizokuwa zikitiririka katika mito zikabadilisha baadhi ya mito kuwa rangi nyekundu. Lakini pia watu namna walivyokuwa wakifa, watoto, wanawake, watu wazima, wengine walikhiari kujitupa katika mashimo ya visima, katika visima, wakijitupa katika sehemu mbalimbali. Alhasil, ukisoma suqutu daulati al-Abbasiyya au suqutu Baghdad, wallahi satabki daman badalan an tabki dumu, macho yanaweza akatiririsha machozi ya damu. Inshallah siku moja Mwenyezi Mungu akitupa siha na afya na uwezo, hizi zote historia za Kiislamu tutazitaja kidogo kidogo, ili talabatul ilm wawe ala basira katika ilmu hii ambayo wenyewe wanasema at-tarikhu min ajalli al-ulumi qadran wa arfa'iha dhikran wa anfa'iha aidatan. Tarikh ni moja katika elimu zilizotukuka, manufaa yake ni makubwa na utaji wake uko juu kabisa. Fatarikhu wal akhbaru fihi linafsi al-aqil i'tibaru walilmustabsir istibsaru min aina ata alqaumu wa kaifa saru. Zote hizi ni ibara ambazo utazipata katika tarikh. Nilipokaa nikafikiri kuhusu Daulatul Uthmaniya na namna ya mji wa Istanbul, namna ulivyo, na tulipotembezwa katika masajid mbalimbali, masjidi ya Mfalme Sultan Muhammad al-Fatih au Suleiman al-Qanuni au Bayazid, zote zile masajid na sehemu mbalimbali zile katika qal'a, ngome zile alizozijenga Muhammad al-Fatih, Fatihul Qistantiniya, na ukaangalia ile Bahar Marmara na ile karne ambayo ilipita majahazi ambayo yakakutwa na masalasili ya hali ya juu ikawa haiwezi kupita, na vita vile vile, utapata ni tarikh ambayo unapata tashwiq ya kuijua, hasa ukitembelea katika ile ikulu inayoitwa Topkapi Sarai, Babul Ali. Na by the way, kule mpaka leo wenyewe Waturuki wanahifadhi zile amanat. Kuna qismi, kuna janah khasa, wanasema kuna amanat, zile nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panga zake na panga za masahaba na makhalifa na vitu vingi pale katika Blue Mosque, ambapo utakwenda utakuta maalima za dini ambazo Waislamu Waturuki wamefanya ni kubwa mno. Utakuta Jamia Muhammad al-Fatih, kuna madaris thamania zile ambazo asasaha yeye mwenyewe aliziasis, ni shay'un mudhil ambacho Muislamu anafurahi kuona kwamba kumbe wenzetu walifanya kazi kubwa sana. Uthman ibn Ertugrul, mwenyewe ukimuita Uthmanul Ghazi, alizaliwa katika mwaka huu ambao Baghdad ilidondoka, yani mwaka 656, 656, 656 Hijria. Nimeonelea nizungumze historia ya Bani Uthman. Nitarudi kwa Uthman al-Ghazi mwana wa Ertugrul, ambayo vijana wengi leo wanaijua kwa ufupi historia ya Ertugrul, kwa sababu kuna vyombo vya habari mbalimbali leo vinaonyesha musalsalat. Mimi sizungumzii zile musalsalat kwa sababu nisba kabira ya haya ambayo nayazungumza mimi sichukui kutoka katika filamu au series zile ambazo watu wanatizama, zipo katika vitabu vilivyoandikwa na ulama. Kwa hiyo vijana wetu wanaweza wakawa na hamu sana. Kuna kipindi nilizungumza historia ya mmoja katika Bani Abbas, mtawala au sultani wa 10 akiitwa Suleiman al-Qanuni au Suleiman Khan kama wenyewe vijana walivyomjua katika baadhi ya station na vipindi mbalimbali vinavyoonyeshwa na television mbalimbali. Suleiman al-Qanuni alikuwa ni sultani wa 10, Sultani wa tisa alikuwa Salim, babake Suleiman. Sultani wa nane alikuwa Bayazid. Sultani wa saba alikuwa Muhammadun al-Fatih. Sultani wa sita alikuwa Bayazidu, alikuwa Murad Athani, baba yake nani? Al-Fatih. Kisha nyuma yake alikuwa Muhammadul Chalabi au Al-Jalabi. Nyuma yake alikuwa Murad. Nyuma yake tena akawa Arukhan au Rukhan au Urkhan. Urkhan huyu ni mtoto wa Uthman ibn Ertugrul. Kwa hiyo hapa tunazungumzia familia hii kutoka kwa Ertugrul ambaye baba, tutakuja kueleza historia fupi vipi walihamia kutoka bilad ma waraa an-nahr mpaka kufikia kuizungumza dola yao. Ertugrul akaja akamzaa Uthman, Uthman akaja akamzaa Orhan. Sasa hapo kwa Uthman ndio anazingatiwa kama muassis wa Daulatul Uthmania. Ndio maana Daulatul Uthmania imeitwa kwa jina lake. Huyo ndo kama sultani wa mwanzo, japokuwa jina la sultani wakati huo lilikuwa bado hajapewa, lakini yeye ndo wa mwanzo Uthman, alafu mwanawe Orhan, alafu baadaye ndio anakuja Murad, alafu baadaye anakuja Bayazid, baadaye anakuja baada ya Uthman Orhan, baada ya Orhan Murad, baada ya Murad Bayazid, baada ya Bayazid Muhammad al-Jalabi, baada ya Muhammad al-Jalabi wa sita ndio Murad athani, wa saba ndo Muhammad al-Fatih, wa nane Bayazid tena athani, wa tisa Salim, wa 10 Suleiman al-Qanuni, wa 11 anakuja tena Salim mwingine, Salim athani, anakuja tena baadaye Bayazid mwingine tena. Bayazid kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu wa tatu Muhammad athalith, wa tatu tena na kuendelea. At least watawala 30 katika karibu karne 7 au 8 wametawala Bani Uthman kutokea katika kipindi cha Uthman ibn Ertugrul. Ni historia nzuri yenye kupendeza na ni vizuri vijana wetu wakawa ni wenye kuisikia na kuifahamu. Ni kutokea wapi walisilimu, mwaka gani, au walianza kuingia Waturuki katika Uislamu? Tarikhi inaturudisha nyuma katika kipindi cha Uthman ibn Affan. Angalia majina yananasibiana sasa. Waturuki ikiwa wamebebwa sana na jina la Uthman, baba yao Uthman ibn Ertugrul, muasisi wao, Abu Ruhi au kama baba taifa wao unavyozungumza, walisilimu wengi wao katika kipindi cha Uthman ibn Affan mwaka wa 31 Hijria, tokea kugura kwa Bwana Mtume Muhammad, kutokea kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina mwaka wa 31. Dakhala aktharu al-atrak fi al-Islam, Waturuki wengi waliingia katika Uislamu kwa zile juyushi zilikuwa zikitumwa katika kila anha albiladi kwa ajili ya da'wa na futuhati alislamia, wakaingia katika Uislamu katika nchi zinazoitwa biladu ma wara an-nahar. Ukisoma history, ukisikia bilad ma wara an-nahar, kumbuka Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Kirgizia au Turkmenistan. Hizi dola tano zinaitwa bilad ma wara an-nahar. Leo sasa zimekuwa jumhuria, Uzbekistan na wengineo, na huko kumetoka vigogo. Miji hiyo hiyo ndo kuna miji ya kina Bukhara, kina Imam Bukhari, kina Imam Nasai, kina wametoka katika miji hii. Ni miji ambayo imetoa cream safi ya watu walioipigania dini na wakaandika na wakastafidi Waislamu kutoka kwao kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo tuko hapa kuelezea historia tamu miongoni mwa history ambazo ni very important kwetu sisi Waislamu kuweza kuzisoma na kuzitambua na vijana wetu watakaokuja baadaye kujua kwa nini kule wakaitwa Daulatul Uthmaniya, dola ya Uthmani. Wanatoka wapi hawa watu Ottoman Empire? Na kwa nini zinapendeza historia zao? Na kwa nini watu wamekuwa na uko very much interested katika kufuatilia baadhi ya musalsalati kama hizo, historia zao za uhakika zikoje hawa watu? Kama unataka kufahamu zaidi, Andamana nami katika kipindi hiki maalum kinachoangazia ad-Dawlatul Aliyya au Dawlatul Uthmaniyya. Ukitaka kujua baadhi ya maraji ambayo yameandika Dawlatul Uthmaniyya, kuna Tarikhu Dawlatul Uthmaniyya Ibrahim Bek, na vile vile vitabu vile vya udhama almuarrikhin, Tarikhu Baghdad ya nini Ibnu Asakir, au kuangalia hawa waleo ambao wameandika katika hizi dola mbalimbali kina Dr. Muhammad Salabi, au kuna kijana anaitwa Jihad Turbani ambaye ameandika baadhi ya udhama mia katika wale ambao sema ni udhama alislam ghayaru majra tarikh mia, ameandika watu 100 katika udhama alislam alladhina ghayaru majra tarikh. Ni vitabu vizuri ambavyo vimetaja taja baadhi ya hizi historia ambazo tunazisoma na kuweza kupata at least maraji nzuri za wale talabatul ilmi au alashiquna biilmi tawarikh, kuweza kurudi kuangalia vizuri katika hivyo vitabu. Ala kulli hal, mwaka 31 Hijria wakaingia watu katika Uislamu katika makabila haya au watu hao wa Kituruki katika bilad ma waraa an-nahr afwajan, wengi, makundi kwa makundi, na wakawa sasa Maturuki unawaona na wao wako wengi katika minasabati mbalimbali, na mwisho mwisho katika hizi dola Daulatul Abbasia ambazo zilidondoka dondoka, utaona na wao walikuwepo kwa wingi sana katika sehemu zile. Hata Daulatu Salajiqa ambayo ni dola ilikuwepo katika baadhi ni Waturuki wale, ni hao hao watu wara bilad an-nahr ambao tutakuja kuwagusia. Dola hii ambayo ilikuwa bega kwa bega na akina Uthman ibn Ertugrul, akawa masalatin kitwa Ala ad-Din al-awwal al-thalith wa halumma jarra. Ikhwata al-imani wal-Islam, huyu Muhammad al-Fatih sultani wa saba katika Daulatul Uthmaniya, huyu ana historia kubwa sana katika nchi hii ya Uturuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema maneno, na kuna hadith ambayo Bwana Mtume alizungumzia akasema, la tuftahunna al-Qustantiniya, utafunguliwa mji mkuu wa Qustantiniya. Qustantiniya ndio Istanbuli ambayo ilikuja ikabadilishwa baada ya Uislamu kuingia pale, washindi katika vita, ikaitwa Islambul, yani Madina Islamia, mji wa Kiislam, badala ya kuwa ukiitwa Constantine au Constantinia au miji ya Constantine. Miji hii wanasema wenyewe katika wale waliowahi kusema ni Napoleon au Napoleon ambaye alikuja baadaye tena baada ya Muhammad al-Fatih, akasema miji ya Constantine lau ingelikuwa ulimwengu wote ittahada alalamu biajmaihi, ikawa umeungana nchi zote ni moja, basi watu wanatafuta mji mkuu wa dunia utakuwa upi? Basi jaza lilQustantin an takuna asimatan lilalam. Hii Constantinia ilikuwa inafaa iwe mji mkuu wa dunia. Kwa hiyo tunazungumza mji ambao si mji wa kawaida, tunaizungumzia nchi ambayo sio ya kawaida. Mawazo ya waliopita wanasema ni asimatul alam, ni capital city ya dunia nzima. Hatuzungumzii kijinchi kidogo au nchi ya mchezo mchezo, tunazungumzia pahala pakubwa. Hii Konstantinia, mfalme wao Konstantini katika wa Byzantine pia tunawazungumzia hao hao, Daulatul Byzantiya, Byzantine, nchi ya Anadoli au Anatolia, ni watu ambao kulikuwa hakuishi vituko na vita. Walikuwa ni manasara katika madhehebu ya Orthodoxy. Kuna Wakatholiki na Orthodoksi. Ilikuwa kuna siraa baina yao. Wakatholiki kule Itali, Orthodoksi hapa Byzantini mpaka Russia huko kote Orthodoxia. Makanisa haya ni kama dini tofauti, lakini Wakristo. Lakini kulikuwa na hurub fima bainahum, vita tahina kati yao. Kwa hiyo hawa wa hapa Konstantini ni maorthodoksi. Konstantini hii Mtume alitanabba, akawaambia Waislamu, la tuftahunna alqustantiniya, utafunguliwa, utakuwa baladul Islam, utakuwa nchi ya Kiislam Konstantinia. Wala ni'ma al-amiru amiruha wa ni'ma al-jaishu dhalika al-jaish. Katika hadithi imekuja kwa maneno haya kwamba kiongozi bora, kamanda bora, amiri mwema atakuwa amir huko atakayekwenda kuifungua Konstantinia, na jeshi bora litakuwa jeshi hilo. Mtume kasifu kamanda wa jeshi litakalofungua Konstantinia na kasifu amiri jeshi lake. Sio kitu kidogo. Alhadith rawahu Ahmad wa rawahu al-Hakim wa sahahahu. Ndio wapo baadhi ya ulama almuhadithi alhadith wanasema hadith ni dhaif kwa sababu rawi alhadith yupo mmoja katika hao waliokuwa katika silsila ni majhul wa halumma jarra, lakini sahahahu baadhi. Al-Hakim Ahmad ibn Hanbal alayhi Imam al-Dhahabi amesema ni thiqa ruwatuhu. Ala kulli hal la natawaqafu kathiran ala hadha, lakini maneno haya alipoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu wengi wa zama hizo mpaka kufikia walitamani wao wawe ndio amiri atakayekwenda kuivuruga Konstantinia na kuifungua, na jeshi lilitamani liwe lilo jeshi lililosifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo watu wanaipinga hadithi hii kwa mambo yao, kama unavyojua hata dola tul Uthmania inapingwa sana na baadhi ya watu kwa siasa zao na mambo yao mbalimbali. Sitaki kuingia ndipo huko wala sitaki kuzungumza kuibua vitu vingine, lakini ujue kwamba wapo watu ukizungumzia Daulatul Uthmania nyuso zao zinakunjwa, wanakuambia kulikuwa na shirki tu huko na ibadatul qubur sijui na nini na nini, kama leo unavyosikia. Tuache janibi upande huo. Ukitaka kuijua Daulatul Uthmania nenda katika baadhi ya hivyo vitabu nilivyokutajia na vinginevyo vingi katika vitabu vya tarikhi hivi kwa ajili ya talabatul ilmi ambao viko karibu na unaweza ukavipata. Masahaba waliposikia maneno haya kwa Bwana Mtume kwamba ni'mal jaishu dhalika aljaish wa ni'mal amiru amiruha, fakanu yatasabaquna ala an yanalu hadha sharaf, ikawa watu wanapigania kupata sharafu hii. Ndio maana ukienda Uturuki utapata mji pale mzima kama wilaya fulani inaitwa Abu Ayyub al-Ansari, kama district inaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Msikiti wake unaitwa Jamia Abi Ayyub al-Ansari. Ukiuliza historia utaambiwa hapa alizikwa sahaba wa Bwana Mtume Abu Ayyub al-Ansari. Na sio sahaba tu wa Mtume, huyu ndiye aliyempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ndiye mwenyeji wa Mtume. Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina alipokelewa nyumbani kwa Abu Ayyub al-Ansari. Unamjua jina lake halisi anaitwa Khalid ibn Zaid. Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari jina lake anaitwa Khalid ibn Zaid Abu Ayyub al-Ansari, na yeye ukimwangalia ni katika wajomba zake Bwana Mtume Muhammad katika ule ukoo wake alokuwa. Huyu bwana kipi kilichompeleka mpaka kenda kafa Uturuki? Madina na Uturuki ni wapi na wapi? Istanbul. Kipi alichokuwa nakifuata kule? Ulama usira na tarikhi wanasema alikuwa analiona hili na analijua ile kauli ya Bwana Mtume kuhusu jeshi alladhi yaghzu al-Qustantiniya lilivyokuwa likisifiwa na Mtume.
Na lilivyokuwa limeombewa dini dua kwamba ni maghfuru lahum, alikuwa anajua yote Abu Ayyub al-Ansari. Katika mwaka wa 53 Hijria, Abu Ayyub al-Ansari alikuwepo katika jeshi lilokuwa likiongozwa na Yazid ibn Abi Sufyan, ndugu yake Muawiya ibn Abi Sufyan. Yazid ibn Abi Sufyan. Katika jeshi la Yazid ibn Abi Sufyan mwaka 53 Hijria alikuwepo Abadila, walikuwepo hawa watu wenye majina ya Abadila. Mmoja Abdullah ibn Abbas, mwingine Abdullah ibn Umar, mwingine Abdullah ibn Amr, mwingine Abdullah ibn Zubair. Wote inasemekana wanne walikuwemo katika hilo jeshi. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab alikuwemo, Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwemo, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib alikuwemo. Wote katika jeshi la nani? Yazid ibn Abi Sufyan, katika utawala wa Sufyan ndugu yake nani? Muawiya ibn Abi Sufyan. Hili jeshi lilielekea Konstantinia, na sio hawa tu, ndani ya jeshi alikuwepo Sibti Nabii Sayyidina al-Husayn ibn Ali. Wote hao walielekea huko Istanbul, Uturuki, kwa ajili ya kwenda kufungua mji wa Konstantinia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiona kwa mbali, akiwaambia la tuftahunna al-Qustantiniya, utafunguliwa huo mji, utafunguliwa, utatena kwa msisitizo, la taftahunna au la tuftahanna, utafunguliwa, utafunguliwa mji wa Konstantinia. Jeshi hili halikuwepo tu na hawa vijana, bali alikuwepo huyu mzee ambaye inasemekana wakati huo, na ukisoma historia utaiona ndivyo ilivyo. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na zaidi ya miaka 80, kishakuwa mtu mzima sasa, yuko na vijana akina Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anil jamii, kina Abdullah. Hawa sasa ndo washakuwa watu wanaotegemewa. Hawa bila shaka sasa ndo wazee. Sasa mtu wa miaka 80 anaenda zake huko, wanasema muarikhina, anataka aende akapate ile sharaf ya neema aljaish, jaishu alladhi yaghzu alqustantiniya jaishun maghfurun lahum, ni jeshi la watu waliokuwa wamesamehewa madhambi. Nataka sharaf hii akawepo na yeye katika jeshi hili. Na maariki ambayo yalifanyika, hizi ngome zilizokuwepo katika Konstantinia zilikuwa ngumu mno. Wenyewe wanachuoni wa history wanakuambia ahsanul husun, zilizokuwa madhubuti sana, ngome ambazo zilishindikana kufunguliwa, kuvunjwa, watu kupenya kuingia katika Konstantinia, ilikuwa ni ngome ya mji huu. Ndio maana yule anakuambia hii ni mji, ni asimatul alam. Bali ukisoma historia ya Bani Uthman na kabla hapo unaambiwa muhawalati fathi al-Qustantiniya ni zaidi ya 11. Yani walikuja watu mara zaidi ya 11 kwa ajili ya jaribio la kuzidaka na kuzivunja husun Qustantiniya, hawakuweza mara 11. Ujue kwamba kulikuwa kuna husun qawiya matina, ufahamu kwamba ilikuwa ni very strong na ni rock ambazo zilikuwa zinauzunguka mji huu wa Konstantinia. Konstantini mwenyewe ndo kiongozi wa juu kabisa katika dola hiyo. Waroma hawa ambao tunawazungumzia mara kwa mara katika history. Abu Ayyub al-Ansari katika jeshi hili hakurudi Madina, hakurudi, alikufa huko huko, na inaambiwa kwamba wakati anakufa akahusia wasia wake, akawaambia idfinuni tahta aswari al-Qustantiniya, nizikeni chini ya yale mageti au chini ya makuta ya Konstantinia. Akazikwa huko.
Abu Ayyub al-Ansari amezikwa huko Turkia. Ina maana kuna message labda anataka kuwapa watu. Kwa nini anataka kuzikwa huko? Kwa nini anataka azikwe nje kabisa ya mji wake na kwao? Na kiongozi wa jeshi aliposoma wasia akatekeleza, akazikwa huko. Wale Warumi walikuwa wanaona, kwani ni nani yule? Akamwambia yule ni mmoja katika wanajeshi, na si mwanajeshi tu, yule ndo alompokea mtume kule, yule ni mtu mkubwa. Wanasema wanachuoni, baadaye ya watu ikawa wanakwenda katika kaburi lake, sio Waislamu wala si wanazuru, wanatafuta baraka, wanalifanyia matambiko, wakiona kwamba huyu alikuwa mtu mkubwa, na likaandikwa kwa Kirumi, wakawa wameiandika historia yake kwa ufupi, huyu ni nani, ni nani, ni nani, Abu Ayyub al-Ansari. Sasa kutoka wakati huo wa jeshi la Abu Ayyub al-Ansari, nazungumzia mwaka 53 Hijria, na kuna majeshi mengine baada ya hapo yakawa yanapeleka wanajeshi wake Konstantini kwa ajili ya kufungua na muhawala kufungua ambayo hayakuwahi kufungua huo mji. Kitoa jeshi la Abi Ayyub al-Ansari, jeshi la Maslamatu ibn Abdul Malik ibn Marwan. Maslamatu ibn Abdul Malik ibn Marwan, yeye pia alikuwa na jeshi lake mara mbili, wakati wa kaka yake au ndugu yake Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan alikwenda na jeshi kule. Na Maslama, ukisoma historia yake utaona namna alivyokuwa shujaa batal katika butulati zile za kivita, walikuwa wakimfananisha na Khalid ibn al-Walid. Tizama, msome Khalid ibn al-Walid akiitwa Saifullah al-Maslul, alafu mtizame na Maslama basi akifananishwa kwamba huu ni Khalid wa pili kwa ule ushujaa na namna alivyokuwa. Maslama huyu naye pia mara mbili, wakati wa Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan na wakati wa Khalifatul Adil Umar ibn Abdul Aziz. Jeshi lilienda kule mara ya kwanza na mara ya pili kwa ajili ya nini? Fath al-Qistantiniya ambayo haikufunguliwa. Vilikuwa vita vikali sana. Watamurru al-ayyam tilwa al-ayyam washuhur tilwa shuhur, linakuja sasa dola ya Bani Uthman, inakuja dola ya watoto wa Uthman ambao ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuftahu al-Qustantiniya au la tuftahanna al-Qustantiniya wa ni'ma al-jayshu jayshuha wa ni'ma al-amiru amiruha au ni'ma al-amiru amiruha wa ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh, fatahaqqaqat fi haula, hawa watoto wa Bani Uthman. Ni nani sasa ambaye imetahaqaq nubuwa na muujiza ya Bwana Mtume ya kutabiria? Ni nani ambaye imekuwa kwake alipata sharafu hii? Ni nani ambaye alijaliwa kupata na yashin hizi, mapete haya, nyota hizi, fadla hizi katika Bani Uthman? Ndio maana nikakuleta kidogo nikufahamishe kile ambacho tunataka kwenda kukizungumza kuwahusu hawa Bani Uthman. Wakati Bani Uthman wamesilimu kama nilivyokuambia hapo nyuma, na wakati dola ya Abbasia inadondoka kule Baghdad, Holako ambaye alikuwa ni kiongozi wa Mongolia, ukisoma historia utakuta wanaitwa hawa majina mawili, At-Tatar, Matatari au Maghul ambao ndio Mongolia. Hata hizi musalsalati ambazo zinaonyeshwa sasa hivi na kituo kimoja hapa nchini, utakuta Ertugrul anapambana mno na wa Mongolia. Ni sawa bin sawia majina ya hawa watu wanavyoitwa na yale ambayo tunayazungumzia kuhusu yale makali waliokuwa nayo na chuki yao waliokuwa nao dhidi ya ulimwengu wa Kiislamu. Wamongolia ni katika watu ambao walikuwa wakati huo wakiwachukia sana Waislamu mno, na wanasema walikuwa wakimwona Muislamu mbele yao katika safari zao, basi wana khiari hata kubadilisha njia kurudi, kwa sababu walikuwa na imani kwamba nuksi zitamwandama, kwa sababu Waislamu ni watu wa nuksi. Yani mtu pengine alikuwa anafanya safari yake, akimwona tu Muislamu, safari yangu imeshaharibika, anarudi nyumbani kukaa. Akiulizwa nini? Nimekutana na Muislamu huko, mambo yangu yote yamekuwa mabaya. Yani nuksi kwao ni Waislamu. Kiasi gani walikuwa wanawachukia Waislamu? Walikuwa ni watu hatari, ni watu ambao walikuwa hatari, na hatari tumeizungumza. Walijiandaa katika kuivamia Baghdad. Ndugu zetu kule, khalifa wao kazi yake kucheza cheza na njiwa, kazi yake ni mambo ya starehe. Wao kule wanajiandaa na vita, wakajiandaa. Inasemekana katika maandalizi yao wakati huo alikuwa akiwapa watu mafunzo ya shabaha, utapiga pale, ukikosa ulikuwa unauawa, ukikosa shabaha unayopewa unauawa. Holako huyo na wanafunzi wake wakajiandaa, wakajizatiti mpaka wakawa sawa, alafu wakatengeza barabara za kutoka huko kwao mpaka kufika Baghdad. Alafu wakawa na mawasiliano, wanafahamu, wanaelewa, wameisoma ile hali ya Wabaghdadi wote iko vipi, wako katika ilmu na diraya, takhtit. Kisha kule katika dola ya Waislamu Bani Abbas kuna watu ambao nao wanatamaa na uongozi. Kiongozi alokuwepo ni dhaifu, na wao wako pale wanataka kumuondoa kiongozi wao, wabaki wao katika mada. Huyu Ibn al-Alqami anazungukwa huku, watu wanafanya mipango huku, ye hana habari. Ndio maana kiongozi anatakiwa awe mtu yaqdhan, sio tu mtu kiongozi basi unamuona unampeleka, awe mtu anayeelewa, anayefahamu lima yaduru haulahu, anayeng'amua mambo, mwenye diraya, mwenye view, mwenye vision, anaona mbali, aliowaeka kati yake awe ni watu madhubuti. Hawa walio, huyu ni waziri wake, huyu Ibn al-Alqami ni waziri wa mtawala wa wakati huo wa Bani Abbas. Huyu mtawala hana habari kama huyu waziri wake anamzunguka, na anapokea barua kutoka kwa Mongolia, kutoka kwa Holako, wanajibu mpaka jeshi likakaribia, likawa linakuja Baghdad, linakaribia. Waislamu waliokuwa njiani wakikamatwa kamatwa, wakiuawa uawa, walikuwa wanapeleka barua kwa mtawala wao, huku sisi tunauawa, kuna jeshi linakuja la Mongolia la Holako. Barua zinafika kwa waziri Ibn al-Alqami khaini, hazimfiki kiongozi wa Waislamu, mpaka alipopata habari kwamba Wamongolia wapo hapo nyuma wamepiga kambi. Akamwita waziri wake khaini, vipi habari hizi? Ngoja kama ngoja nikaongee nao, usiwe na wasiwasi. Ameenda kuongea nao, vipi? Sema wakanegotiate, waziri wa mtawala wa Kiislamu na Holako wa Mongolia, mimi nataka utawala baada ya mkimuua huyu mtu niwe mimi hapa. Negotiation hii. Usijali, wewe ndio utakuwa kiongozi baada ya sasa mimi nataka umwambie atoke kiongozi wao na wake zake na familia yake na kila kitu. Akaambia subiri, mimi nitakuletea hawa watu mkononi mwako na utawaua wewe mwenyewe kwa mkono wako. Waziri huyo anarudi kwa mtawala wa Kiislamu, Anamwambia Mangoli akaniambia hivi Holako kwamba yeye hakuja kwa vita, anapita njia tu, yeye anatoka zake safari, anakwambia anataka kuonana na wewe akusalimie tu. Maskini kiongozi wa Baghdadi akachukua zawadi na nini na hashia yake na watu wake, anaenda zake kumsalimia Holako. Angalia, ukisoma historia hii machozi yatatoka. Tujiache tusizungumze kwa sababu tuko katika, tutaizungumza inshallah siku nyingineo tupate kujua kaifa saqatat Baghdad asimatul khilafati al-abbasiyya. Ala kulli hal, mwaka huo 656 656 ndio mwaka aliozaliwa kijana wetu aliyeibeba Ottoman Empire, Othman Ghazi ibn Ertugrul. Vipi ilianza ishu hii mpaka kufikia kwa Muhammad al-Fatih, ambaye hadithi ya Mtume ya la tuftahunna al-Qustantiniya au la tuftahanna al-Qustantiniya, itafunguliwa ni'ma al-amiru amiruha wa ni'ma al-jaishu jaishuha, ilimfikiaje? Inshallah andamana nami biidhnillahi tabaraka wa taala katika kipindi kitakachofuata tueleze historia hii ya Bani Uthman, ambao ukienda katika nchi yao ya Turkia leo utakuta ile hadhara na turath mpaka leo bado ipo. Na kitu kimoja kilichonifurahisha sana kwa Bani Uthman kwamba zile turath zao wamezihifadhi mpaka sasa. Hawa masalatini ambao tunawazungumza mpaka huyu Fatih tunayemzungumza, utakuta msikiti aliojenga, msikiti wake bado upo. Ukienda utapewa historia yake full kabisa kamili. Hii ngome ambazo tutazizungumza zote mpaka leo zipo. Ngome ile ilijengwa kwa muda wa miezi 6 tu. Bahari ya Marmara, bahari ndo ipo mpaka leo. Ile janib nyingine ambayo maana Uturuki kuna sehemu ndogo iko Ulaya na sehemu nyingine kubwa iko Asia. Maanake anasema 95% ni Asia, 5% ni Europe, mpaka na huko. Hizi zote tutazizungumza, nchi hizi dola zote zilizokuwa ni jirani, huku Serbia au Bulgaria au Ukrania au hata Italia. Tutakuja kuzungumza tumuone kijana Muhammad al-Fatih kazi gani aliyoifanya. Kisha tuangalie na sisi vijana wa leo namna tulivyo, akili zetu namna zilivyodumaa na yakadha hatuna elimu ambazo tunazipata. Kazi yetu sisi ni kugombana tu, kazi yetu ni kuwatukana wengine tu, ni kuona wengine hawafai, kujiona unafaa wewe, hutaki kuelimisha watu, unataka kutukana watu. Hizi zote leo ndo ulimwengu umejaa fikra kama hizi, na vitu hivi ndivyo vinavyotuumiza katika society yetu. Insha Allahu taala tuombe Mwenyezi Mungu afya na siha na uzima, ili tuje tukutane tena katika kipindi kijacho tumzungumze Muhammad Athani au Sultan Muhammad al-Fatih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.